Front page kwa kwanza leo tuko na Jose, moja kati ya madirector ambao wanafanya vizuri sana.
Okay.
Speaking of Jose bwana, yuko hapa na anazungumzia kuhusiana na mjadala ambao unaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba directors pia nao wanatakiwa wapate royalties, mirabaha kutokana na kazi ambazo wanazifanya kama ambavyo maproducer wa audio wanapata mirabaha yao, si umeelewa?
Okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo nao wanataka zile kazi ambazo wanazifanya kama video directors ambazo zinaenda YouTube na wao wapate chochote kitu, umeelewa?
I like that.
Lakini unadhani hii ni sawa?
I like that. Ni sawa kwa sababu mwisho wa siku wenzetu hata kama uliingiza sauti, ulihusika kwenye chochote, na ndio maana hata ukiangalia movies au vitu vingine ambavyo wenzetu wanavifanya, kila aliyehusika anakuwa recognized na maokoto yanakuwa. Kuna ndio maana inapokuja labda kwenye swala la filamu au muziki, kila mtu kuna pesa, miraba na vitu ambavyo wanavifanya, na ndio industry itakuwa kwa staili hiyo.
Jose, wewe kwa upande wako unaona hii ni sawa kwamba unatakiwa upate maokoto?
Unajua swala la namna hiyo, tukilichimbua zaidi, kwa mfano ukitazama kwa wenzetu wa audio msanii atarekodi, ataitoa, atafanyia shows, atafanyia matangazo, atafanyia vitu vingi. Audio inaweza ikaingia kwenye movies, inaweza ikaingia sehemu nyingi sana kibiashara. Audio inaweza kupeleka kwenye digital platforms sasa hivi ambazo zipo ni zaidi ya 50, 30. Yote hiyo ni audio ya mtu mmoja, inaweza ikasambazwa kote huko. Umeelewa? Sasa ukija kwenye videos, platform ambayo tunaitegemea wasanii wengi, inaweza nikasema dunia nzima ni YouTube peke yake. Na malipo ya YouTube sio kwamba ndo vile kwa upande wetu wa Afrika na East Africa, sio kwamba zinalipa sana sana tofauti na digital platform hizo. Kwa hiyo ukisema uchukue percent kwenye videos, kwanza ni swala gumu sana, kwa sababu pia video ni gharama tofauti na audio. Sasa video watu wanashoot mpaka milioni 25, 30, 10, 7. Kwa msanii atakachokulipa kile, anakulipa ubunifu wako na kile ambacho unakifanya, labda kushoot na kuedit hivyo. Kwa ukishamalizana hapo ni basi tena, hamna percent yote ambayo utahitaji. So sidhani kama inaweza ikawa ikafika huko kwamba directors wa videos wakalipwa. Sidhani. Yaani ninaona kama ni bado sana yani.
Okay?
Bwana, ndugu zetu Whozu, Billnass pamoja na Mbosso. Kwanza tupige makofi kwa BASATA pamoja na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa kuwapunguzia adhabu.
Ah, li, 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 wiki ya Mswahili. Ah, li, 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 li.
Kitu kizuri sana. Tuko tuna hamu ya kuona Mbosso pia naye akiwepo pale kwenye kesho, kwenye siku ya Mswahili, umeelewa eh?
Kesho ya Mswahili kabisa.
Na wenzetu pia wakina Billnass pamoja na Whozu. Sasa bwana, baada ya ndugu zetu kupunguziwa adhabu na kufunguliwa, lakini kufunguliwa kwao wanatakiwa waanze kufanya kazi zao za sanaa pindi ambapo watakuwa wamelipa hiyo fine, umeelewa eh?
Hiyo fedha. Ah, okay.
So tuko na Jose. Jose bwana ndo alikuwa director wa hii video ya Ameyatimba Remix ambayo ndio imezua kizaazaa, imetuletea balaa na vitu vingine kama hivyo. So yuko hapa anatuelezea hivi waliwaza nini wakaja na idea kama ile ambayo yani mpaka mwisho wa siku bwana
Wa jela jela. To be honest, I was very disappointed.
imetuletea matatizo, imetuletea matatizo.
Why? Sawa.
Jose.
Hatukuwa na lengo la kusema labda tunahamasisha kitu fulani kibaya, hapana. Lengo letu kuu, hata zaidi tuna discuss ile concept yetu ilikuwa ni kuchekesha na kufurahisha. Kwa mfano ukitazama video za Mbosso nyingi utaona story, vituko na nini. Kwa hiyo tulikuwa tunasema kwenye hii videos tusiweke tu setting na nini, hebu tuweke ka story ambako katachekesha, katafurahisha. Sababu ukiangalia video ya Whozu ya nyuma iliyotoka tulifanya setting, watu walipenda nini sana, lakini nikasema hivi hebu tufanye tofauti. Sababu Mbosso amezoea video zake zimezoea kama story, maana hebu tutengeneze kitu ambacho kitachekesha na kufurahisha. Sababu unajua sanaa ina vitu viwili. Sanaa inaelimisha, sanaa inaburudisha. Kwa hiyo sisi mawazo yetu na fikra zetu tulikuwa tumetazamia kufurahisha na kuburudisha kwa mtazamo huo. Lakini kwa bahati mbaya lengo letu likafeli kwa sababu mamlaka zinazohusika ziliona tumeenda mbali sana kuvuka mipaka na kuvunja sheria za nchi. Hiyo imepelekea mpaka tumepata hiyo adhabu. Kiukweli mimi mwenyewe nimejisikia vibaya sana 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 kuona msanii wangu, rafiki yangu Mbosso, Billnass na Whozu wamepata hiyo adhabu pia.
Lakini pia bwana Jose akatuelezea kuhusiana na ametupa exclusive by the way.
Yeah.
Kitu ambacho hatukijui kuhusiana na yule video vixen ambaye alishiriki kwenye ile video ya Ameyatimba.
Yeah.
Ndugu yangu, naambiwa kumbe yule bidada bwana baada ya kufanya ile video alifukuzwa kwao.
Maskini, maskini.
Wazazi wake baada ya kuona ndo nini? Ndo kazi watu ambao ndio kufanya hii? Ndo sanaa gani?
Yeah.
Wakamfukuza kwao yule bidada.
I can understand wazazi.
Kwa hiyo ni noma sana.
Okay.
Noma.
Sio hao tu, hata mimi pia imeniletea shida, shida sana, shida kwa BASATA, shida pia kwa yule video queen ambaye alicheza kwenye ile video, alinipigia simu amefukuzwa kwao, kwa ilibidi ichukue jukumu la kumpigia simu mzazi wake na kumuelewesha kwamba lengo halikuwa hilo, lengo letu lilikuwa ni kufurahisha. Kwa hiyo niliongea naye, nilimuelimisha sana yule mama sana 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 sana, lakini ilikuwa ngumu kunielewa kwa wakati ule, sababu yeye mwenyewe anakuambia analaumiwa na ndugu na nini hivyo, lakini nashukuru Mungu niliweza kufanikiwa kulimaliza. Kwa hiyo hiyo ndo story ambayo naweza nikasema iliendelea baada ya hii kutokea hii vuguvugu la hii nyimbo ya Ameyatimba. Lakini lengo letu kubwa ilikuwa sio kuelimisha au kupiga kampeni ya kitu fulani. Lengo letu ilikuwa ni kuburudisha. Yeah.
Pole bwana. Kwa hiyo binti amesharudi nyumbani, alofukuzwa nyumbani kwa sababu ya hii video.
Ye binti kwa taarifa nilizozipata, yeye mwenyewe ameniambia amerudishwa nyumbani kwao, lakini bado kuna ndugu anamblame na nini, lakini mama yake mwenyewe ameshamsamehe, amekiri kumsamehe na kumrudisha nyumbani. Aliondoka, alifukuzwa kwa kama siku 3 hivi. Yeah. Kwa hiyo pia hii nitumie nafasi hii pia kuomba radhi kwa ile video kwa yoyote ambaye aliona haijampendeza. Naomba radhi pia kwa niaba ya wasanii, sababu unajua sasa hivi kuwapata wasanii ni ngumu, kila mtu yuko na stress. Kwa natumia nafasi hii kuomba radhi kwa niaba ya timu nzima ambao tumeshiriki kwenye ile kazi. Kwa yoyote ambaye alihisi imemkwaza, imemchafua, hajapendezwa nayo, atusamee. Lengo letu halikuwa hilo, lengo letu lilikuwa jingine. Hata pia mama yetu Waziri Gwajima niliona posti yake, pia namuomba radhi kwa sababu yeye anahusika kwenye mambo ya kutetea haki za wanawake na nini, na nilizungumzia hilo sana na kwa uchungu sana. Pia namuomba radhi mama yangu popote ulipo, popote utakapoona interview hii, mimi na ndugu zangu tunakuomba radhi sana, wewe na timu yako, wewe na taasisi hiyo ambayo upo, tusamehe. Lengo letu halikuwa hilo. Nadhani mama anaelewa mambo ya sanaa, anaelewa, nadhani ana experience kwa mambo ya sanaa. Kwa hiyo tunakiri tumeteleza kwa design hiyo. Kwa hiyo msamaha ndo kitu ambacho tunakiomba hata kwa walezi wetu BASATA, bodi ya filamu, sehemu yoyote ambayo sisi tunaingia kule, tunaomba msamaha sana sana. Kwa next time tunaahidi kuwa makini kwenye kazi zetu, mimi pamoja na wenzangu, umakini wa hali juu na kufuata utaratibu na kulinda sheria za nchi.